Tumeshindwa. 25, 26,000, 26,000, 27, 27,000. Wapatikane Waislamu wenye uchungu na Uislamu, eh? Ndio tutakwenda mbele. Nakumbuka kuna saa wanazungumza maneno ya kuutukana Uislamu na kumtukana Mtume, na yeye ndo anawahudumia pale yule dada. Basi kilichotokea pale, walipigwa wanaume wanne kwa mwanamke mmoja. Kazi yake ni kuuza baa, lakini walivyotukanwa Mtume hakukubali. Kwanza ile chupa anawahudumia ile, alianza na mmoja ya kichwani. Hao ndo wanatakiwa Waislamu kwamba kwenye jambo la dini hakuna kujiuliza. Tukiambiwa na mashehe fanyeni, basi tunafanya. 25,000, 27, 27,000, 27, 27,000, 27,000, 27 moja, 27,000 mbili, 27,000 tatu. Shekhe, hebu nishikie. Zuia tu kidogo. Haya. Huu ni mti wa mtini huu. Watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Huu mti kama utaota ni dawa kubwa sana. Dawa kubwa sana. Lakini Waislamu si hatujui. Hapo watu kwa nini hatujiulizi? Kwa nini umetajwa kwenye Qur'ani huu una siri gani? Mwenyezi Mungu akitaja kitu kina siri yake. Miaka miwili mitatu ya nyuma kuna Wajapani madaktari 21 walislimu. Walifanya research miaka zaidi ya 15 wanafanya research, kwa nini mwanadamu anazeeka? Ni nini hasa kinatokea katika mfumo wa mwili wake kuonyesha kwamba sasa udhaifu unaenda una taratibu, ni kipi kinachopungua mpaka ngozi inajivuta, macho yanapungua kuona, meno yanatoka, nini, vyote hivi vinakuja kwa sababu gani? Miaka 15 zaidi wamefanya research, wakagundua kwamba kuna hormones fulani ambazo ukishafika miaka 30 inaanza kupungua ile hormone taratibu. Sasa kasi ya kupungua ile hormone ndiyo kasi ya wewe kuzeeka. Wamefanya research, wakafanya research nini solution ya hii kesi, wakagundua kwamba ni kula tini na zaituni, tini na zaituni. Na hesabu ikaja katika hiyo formula yao, tini iwe moja kwa zaituni 7. Tini iwe moja kwa zaituni ngapi? 7. Walipokuja kuwaambia Waislamu, wanasema mbona hiyo sisi tunayo? Kuangalia research kwenye Qur'ani, zaituni imetajwa mara ngapi? Mara moja. Tini imetajwa mara 7. Zaituni imetajwa mara 7, tini imetajwa mara moja. Hesabu ikaja kama walivyotoa wao. Hawakuna walichokifanya zaidi ya kutoa shahada. Huu hapa mti 40,000. 40,000. Hapa una kazi ya kwenda kumwagilizia, lakini sio kun fayakun. 40,000 ni wewe kama mwingine tunaumwagilizia. 80,000, 100,000,
Salu ala nabi.
120,000. Takbir, takbir. 120,000, 120,000. Twendeni 120,000, 25, la 30. Haya, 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 30, 130,000, 130,000. Huu ni mti wa tini. Tena kwa huku kwetu hii miti ni adimu sana, adimu sana. Na Nafikiri ukiuchukua ukawatafute kwanza wataalamu wa miti wakuelekeze namna ya kuupanda, sio ukaupanda ukafa, itakuwa hasara. 130,000, 130,000, 130,000, 130,000.